And services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Seeing your
Yes, my great fans, as you can see here, this is Senior Dave manze, addressing you manze, akijaribu tu kuambia venye mambo inaenda kwa ground.
Shukuru Bwana Mungu, nakushukuru mtakatifu takatifu, nakushukuru nakushukuru mtakatifu, nakushukuru Mungu wa neema, nakushukuru Mungu wa neema Jehova, nakuja uelewa nakukuja saa hii.
Yeah, so guys, as you can see here, we are calling Bravo to come. Tuko eneo yake, si ndio? Sisi hatuogopi anything. Bravo, where are you man? Ama ilikuwa tu ni mdomo tu? Si ukuje kama wewe ni mwanaume bana, kwani tutashinda wimbo moja?
Andika mfalme wa falme, Mungu wa mbinguni na Mungu wa Israeli. Bwana wa mabwana, anavunja vunja kila ufalme wote wa giza, kila madhabahu na kila ufalme wote Jehova.
So guys, as you can see here, tumeletwa kwa ile maeneo yenye madamu anasema Bravo anakuanga.
Unakuja kufungua na kuvunja vunja kila maroho na kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yenye anakuanga mchana, nasikia kuna boti kadhaa hapa hivi. Na mimi nikasema ni sawa ndugu yangu, lazima tujaribu kuona kama tutaweza nini, kama tutaweza kupata huyu Bravo, si ndio?
Mahali ambapo walisema Jehova tutaweza, Bwana mabwana nasema ya kwamba katika jina la Yesu tutakuja kuweza, in the mighty name of Jesus.
Na mimi najua by God grace tutaweza kumpata kwa sababu Mungu alisema whoever prays shall be given.
Maana Roho wa Mungu anakuja kutenda kazi siku ya leo, Bwana mfalme Jehova, unakuja kuvunja madhabahu na ufalme wote wa giza, maroho yote na Mungu hanga wa area hii katika Zanzibar Jehova, tunakuja kuyateketeza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na mimi najua tunaomba Mungu tuweze kupata huyu Bravo. Tukishapata the head, ni hivyo, hiyo mambo ingine itaweza kuisha. So guys, as you can see here, pastor ako pale, ako kwa maombi.
Kila mahali Bwana mabwana, tunakuja kutuma moto katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Madamu sijui ni maishara gani anafanya, mimi sielewi, lakini nataka tu nimkaribie pale.
There is power in the blood of Jesus.
DCI ako pale. I think director anafanya maneno yake ya kumumulika ndio tuweze kujua yuko wapi.
Kuna nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nakuja kuvunja kila ufalme Jehova.
Yeah, so guys, sijui ni maishara gani hizi madamu anafanya direct, lakini najua tutaweza kuelewa tu saa hii.
Umeniahidi nguvu na mawezo na mamlaka. Umeniambia Jehova itatawala kila kona na kila mahali, Bwana mfalme.
Upande wa security mkiona DCM unajua mambo iko safi.
Anasema Jehova, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo unaenda kutawala in the mighty name of Jesus.
Nataka tu niweze kusikia madamu anasema namna gani, si ndio? Hapa najua nikikuja mic huwa inaharibika, so naomba Mungu aliye mbinguni mic yangu isiweze ikaisha, si ndio?
Nasema kwamba kuna kutawala katika jina la Yesu Kristo. Kuna kutawala katika ulimwengu wa kiroho, kuna kutawala katika ulimwengu wa kimwili, kuna kutawala katika ulimwengu wa kiroho.
Na najua Mungu atatuwezesha. So guys, wacha niweze kuuliza huyu madamu ni wapi anasema hao watu wako, si ndio?
My dear Father, unaenda kutawala Baba, unaenda kutawala Mazia, unaenda kutawala Bwana wa mabwana, unaenda kutawala mwana wa Mungu, unaenda kutawala Mungu wa Israeli, unaenda kutawala mfalme wa
Yeah. DCI, hapa ni maombi tu, hapa ni maombi tu. Unasema ni wapi wako?
Tunaenda hivi, hata vile unaona nikifanya hivi,
falme, unaenda kutawala Mungu wangu Jehova, unaenda kutawala mfalme wa falme Jehova, unaenda kutawala my dear Father,
vile unaona nikifanya hivi,
Fanya nini?
mtakatifu wa takatifu, unaenda kutawala mfalme wa falme, unaenda kutawala Masia Jehova, unaenda kutawala Mungu wa mbinguni, unaenda kutawala Mungu wa majeshi, unaenda kutawala mfalme wa falme, unaenda kutawala Mungu wa rehema na neema, unaenda kutawala my dear Father.
najaribu kuona kama watanikujia. Si unaona ile force inakuja, najaribu kuona kama watanikujia. Nikifanya hiyo sign, wakinikujia, wakikuja hapa itakuwa ni rahisi sana. In case washindwe, tuende hivi, tutaenda kuwaona.
Unasema ni asante Bwana mabwana, unasema ni
So ni kumaanisha hii force ni
Yeah.
asante Mungu wa mbinguni,
yenu.
Hii force inakuja, si unaona venye inakuja, na usipoichunga sana inaweza kukubeba.
unasema ni asante mtakatifu wa takatifu. Umetwaini kutawala Masia, umetwaini kutawala Bwana wa mabwana, umetwaini kutawala Mungu wa majeshi,
Yeah, wako na nguvu ile wanatumia.
Apostle.
umetwaini kutawala mfalme wa falme Jehova,
Apostle.
Mwambie kuna nguvu.
Just a minute.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa
Kuna nguvu wanatumia.
Sikia maneno iko hapa.
Mungu aliye hai.
Kuja usikie maneno iko hapa.
Huyu anafanya ishara za mashaitani.
Unaona hii force venye inakuja, ni nguvu zao.
Hey.
Wanajua kila kitu kenye wanafanya. Hapo uombe sana na unaweza hiyo force venye inakuja ikirudi hivi inaweza kukujia.
So hii force ni nyinyi mnaituma.
Wao wanaituma ama wewe?
Wameituma. Wanajua mnataka kwenda hivi, mjaribu kuwafikia. So tunaona, angalia huko hii force yenye inakuja na inaweza ikirudi hivi iweze kuwabeba. Na ndio naona nikifanya hii sign nafanya waone ni kama tuko pamoja, wanikujie ili sasa ikuwe rahisi sana.
Sasa hii ni saini za kwenu.
Hizi ni sign. Ukiona nikifanya hivi ni sign, angalia, angalia, ona hivi inakuja
Mnafanyanga hivyo. Hiyo ni ufalme gani?
So sasa hii inakukujia ikupeleke wapi?
ndio hiyo. Saa huko.
Huko ndani.
Huko ndani.
So wale ai, kuna watu wako huko.
Angalia, yeah, si unaona?
Wale wamebebwa wale.
Angalia, hao ndio wanafanya hiyo kazi.
Wale wako huko wale.
Ndio wale wanafanya hiyo kazi.
Oh, sasa wale ni Bravo.
Si,
Director, unamulika huko. Wewe unaona watu wako huko wewe.
unaona venye ninafanya hiyo nguvu, wanaenda wakijitokeza.
So tunakujiwa sasa.
Yeah. Yeah.
Ukifanya hivyo tunakujiwa.
Nikifanya hivi ninarudisha hivi. Nikifanya hivi inaenda hivi. Angalia nikifanya hivi venye inakuja.
Na ukifanya hivyo inaenda.
Nikirudi hivi naweza rudi na unaona hata nguvu ina hivyo unafanya ni nguvu.
Okay.
Nguvu zako wanataka ipotee kabisa uende na wao.
Sasa unataka tuende wapi wewe?
Nataka tuende hivi.
Wako huko.
Wako huko. Na ndio, na tusitembee
Wako pande ile.
Sasa huko unataka tuende hivyo?
hivi.
Apostle usiende hivyo tafadhali.
Usienda hivyo. Hiyo ukienda, yes tunaamini kuna Mungu, Apostle yes tunaamini kuna Mungu, but tusiende hivi.
Kuna Mungu.
Tuchukue hii nini tupeleke hivi. Hii boti tupeleke hivi.
Boti. Sasa ulisema ni boti za Bravo, unataka tubebe na boti za Bravo wewe?
Hapana, hapana.
Kuna mpango gani?
Hana nguvu, msiamini sahi ako hana nguvu. Sahi hana nguvu.
Hii
Ana nguvu yake imeenda.
Ana nguvu, ametolewa na nguvu na nani?
hana hiyo nguvu. Apostle, si uko na nguvu zako?
So hizi boti ni za Bravo ama kuna za Bravo?
Hana nguvu.
Za Bravo zimeandikwaje?
Hizi boti si za Bravo. Hii hapa hakuna hii sign nafanya. Angalia hii sign nafanya hivi. Ukiona boti iko na hii sign, Apostle usikaribia. Ukiona boti iko na hii sign hivi vyenye nafanya hivi, hiyo usijaribu kuinini kukaribia.
Utanionyesha boti zake. Sasa boti zake ziko wapi hapa?
Boti zake ni kama ile iko pale.
Wapi?
Hiyo usijaribu.
Boti za nani?
Angalia ile.
Nasema kuna boti ya Bravo hapa.
Angalia hii. Si unaona kuna kitu anafanya fanya hivi.
Ndio anataka tupande.
Unaona kuna kitu anafanya fanya hivi mwenye ako pale.
Hapana.
Kuna nguvu zinatumika hapo. Hiyo msijaribu kupanda.
Okay. Ile. Kumbe inakuanga hivyo.
Yeah.
Sasa tutafute mtu wa boti.
Tafuta mtu wa boti. Mimi kuangalia boti hivyo ninajua saini zote.
Ndugu yako.
Hey.
Naweza kuwa ni mtu wa boti. Habari namna gani?
Sawa.
Ushaiona huyu mwanamke hapa ndugu yangu?
Hapana hata siku moja.
Haumjui?
Simjui.
Na huyu.
Na usimjui.
Okay, wewe kazi yako ni gani hapa?
Kazi yangu mimi ni boti kuwapeleka watu kuenjoyisha na kufurahi na wenyewe wanafurahi zaidi na zaidi.
Umefanya na hiyo boti kwa muda gani?
Hiyo tunafanya ndani ya lisali moja hadi masaa mawili.
Umeoperate hiyo kwa muda gani? Umefanya nayo, umekuwa na hiyo boti kwa miaka ngapi?
Hii kwa zaidi ya miaka kama 15 ndo kazi yangu.
15. Ukiwa tu hapa.
Ndo kazi yangu. Nikiwa hapa.
Hao watu wenye wako hii hapa hii area wanakujua?
Wananijua vizuri sana na wengi sana viongozi wakija hapa tunawapeleka watoto wao, tunawapeleka sehemu huko wana enjoy vizuri bila kuona shida yoyote.
Sasa
Zanzibar ni wapi?
Zanzibar ni huku.
Ni bari ukiwa hapa.
Yani Zanzibar ni masaa mawili unakuwa umefika.
Masaa mawili.
Masaa mawili.
Na ni pesa ngapi kuenda huko?
Zanzibar ni kwamba kwa Mtanzania ni shilingi 38,000.
38,000.
38,000 kwa Mtanzania. Maana kasoro 2,000 ni 40,000. Kwenda na kurudi hiyo ni 38,000, 38,000. Kama 80,000 kasoro hivi.
Na kama wewe sio Mtanzania?
Inakuwa kama 50,000. Yani is country from Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Zimbabwe, East Africa hadi Ulaya.
Sasa sisi ni wa Tanzania tunataka kwenda huko ndugu yangu.
Sasa huko kutaka kwenda kwa sababu hii ni risk, yani unajua riski kwamba kutokana huku ni kwamba mimi lazima niwakee, niwaangalie, sababu mimi ndio professional yangu hii, kwamba lazima mrudi salama. Kwa hiyo huku kwenda ni kama kwenye 200,000 au 300,000 kwa nyinyi, kwa sababu mnataka mfurahi ndani ya masaa mawili au matatu.
Ikuwe pesa ngapi ndugu yangu?
Ni kama hela ya Tanzania ni 200,000.
200,000 ni pesa ngapi ya Kenya? 50,000.
200,000. 200,000
Ni kama 20,000 ya Kenya.
Kama hiyo
20,000 ya Kenya.
kufika huko.
Kufika wapi?
Yani ndio unapata hela ya Tanzania, una change.
Kufika wapi?
Ndio una change unapata 200,000 hiyo ya Tanzania. Ukiwa na 10,000 10,000 12 za Kenya, ukitaka kupata hela ya Tanzania unapata ni 200,000.
Sasa ndugu yangu, sisi tumekuja. Ndugu yangu anakueleza hapa tunataka nini.
Sasa tutaenda vile umesema unapeleka watu, sisi ni kama watalii. Vile unapeleka watu hivyo wanaenda wanaona huko, ndio hata sisi tutataka utupeleke huko tujue.
Mandhari.
Tujue huko, tuambie hii area iko hivi na hivi.
Ujue sawa sawa. Hiyo haina shida, mtafurahi sana.
Pesa itakuwa ngapi ndugu yangu?
Itakuwa ngapi? Tufanyie na pesa kidogo.
Mimi tawafanyia pesa kwa sababu gisi tulivyoongea, tawafanyia kwa hiyo ambao 30. Sababu tokana tuwafanyaga mtu mmoja 20,000, lakini tuwafanyia kwa sababu twa Tanzania kitu kimoja. Hatunaga hiyo yana. Tawachukueni kwa 30,000 kwa nyinyi wote.
Hiyo ni hela nyingi sana.
Hiyo ni kutokana kwa mtizamo, lakini kwa mtu anaenda kuenjoy na kutalii na kuna nini, anaona ni hela ndogo sana.
Sisi hatuendi kuenjoy ndugu yangu.
Hatuendi kuenjoy.
Naelewa kwamba sio kuenjoy, lakini na mimi naangalia muda gani ambao mtakaa kwa
Ndugu yangu nikuulize, waganga wanajificha wapi huko?
naam.
Waganga wanajificha wapi huko?
Waganga bana wanajificha eneo kule ambao tunataka twende niwaoneshe na mpaone.
Huko.
We ni mganga?
Mimi nishapeleka wengi sana waganga sana sana.
Kwa uganga huko.
Huyu hujaimpeleka huyu?
Huyu bado nikiwaza ikiwezekana kama leo yeye atataka apaone kwamba watu wanafanya nini huko, na ataonesha na waganga wanaenda kuroga huko.
Wanafanyianga urogi huko ndugu yangu.
Hapo katikati ya bahari.
Huko huko mbele ambapo tunakwenda huko kule nyuma kule. Tunazunguka huko.
Kama leo umepeleka watu wangapi huko? Umepeleka watu wangapi huko?
Kuanzia jana nimepeleka watatu.
Jana.
Jana kuamkia leo. Nimepeleka watatu, wameenda kufanya mambo yao huko, wameenda kuroga na nini.
Na hao waganga unawajua?
Hao waganga wengine wanatoka Iringa, wengine Mbeya, wengine Kigoma. Kwa hiyo wanakuja na watu wao, wanafanyiwa mambo yao. Mambo yanaenda sawa.
Wanaua watu.
Yani kuwa watu hawawezi kuona live, lakini kwa sababu mimi sina macho mawili au manne, lakini kwa wao wanajua kabisa tukifanya hivi kula atakufa nani sio nani, lakini tuje kuona watu wanauawa huko hapana, lakini wanakuja kufanya mambo yao, kutupa uchawi, kuroga, na huko ndo mambo yao wanafanya sana huko.
Na wewe umewahi fanyia mtu hivyo?
Mimi sio mganga, lakini kwa sababu kutokana sisi ni watu tuko hapa kwa ajili kwamba mtu watu wote, awe mganga, mchawi, mnani, watu wanafurahi tu.
mnahudumia watu wote,
Sasa wewe unafanya nini ndugu yangu?
Huyu nikiwaza atataka leo aende akafurahi, aangalie na wale watu ambao
Hizi ni arogani hizi anatoa hizi?
Hizi ni nyaraka za Freemason hizi. Wale Freemason. Hizi ni ishara za Freemason.
Chunga sana mashala zako itakupiga.
Za Freemason.
So wanaroga boti tukienda pale ituangushe.
Hawezi kuangusha kwa sababu mimi mwenyewe katika mambo hayo mimi boti yangu nimeiwekea maombi mengi sana. Kwa hiyo vitu kama hivi hawa hawawezi kuangusha boti wala nini. Wao wanafanya mambo yao ili waendelee na mambo yao wenyewe.
So hivyo ndio wanafanyanga.
Lakini kwa mimi huyu hawezi kufanya hicho kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa hii boti inampeleka na yeye anaenda kufanya mambo yake, anarudi kwa usalama. Na akitaka kutuangamiza hata yeye mwenyewe anaweza karuka, lakini baadaye kinaweza kikamkuta baadaye.
Boti yako iko na life saver?
Kama kawaida. Yale pale mafuru jaketi, kila kitu kipo.
Unaweza kuwa na kitambulisho yako hapo.
Director.
Kitambulisho. Vitambulisho sio tunakuwa hatupo navyo kwenye maji vitaroa, lakini viko ofisini tunavyo.
Sasa ndugu yangu unaitwa nani wewe?
Mimi bana, mimi naitwa Suleiman.
Suleimani.
Yeah.
Hey.
Yeah, Suleiman.
Sasa ukituangalia hivi, huyu mwanamke anatupa direction, sijui anataka utupeleke wapi. Wewe kuja shindwe katika jina la Yesu.
Atakupiga vibaya sana wewe. Wewe kama unataka upusi yako.
Tupeleke hivi hivi, tuende hivi tufike hadi huko.
Sawa sawa. Hiyo haina shida.
Sawa ndugu yangu, si ulete boti basi.
Haya, ngoja nilete.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Utashindwa in the name of Jesus. Jaribu ungeuke.
Huyu ni yule driver wetu.
Wewe mtu wa boti, wewe unataka kwenda na sisi wewe kwani? Ama wamepanga hawa na hatujui.
Na huyu. Ile maishara anafanya.
Hapa mchunge sana, mchunge. Hizi nguvu ni mingi sana wako nazo.
Nguvu gani?
Yeah.
Sasa huwa
Nguvu gani?
Kwani unataka bahari ikue bila nini?
Hizi ni nguvu unaona hivi.
sasa huwa mna sacrifice hawa watu.
Unasikia unaenda nikaa una nguvu, hizi ni nguvu zao.
Hawa ni watu wenu wako huku.
Na uwezi wajua wako hapo katikati, mchunge sana hadi mkienda na boti. Mchunge sana.
Huku ndio maana unasikianga unakuja na bibi anakuliwa tu huku.
Mchunge sana. Mimi wanaweza enda na waweze kuniokoa, mchunge sana mkiingia.
Oh, sisi tukufe. Chunga sana takuwa before watu eh.
Ndugu yangu, unajua kuswim wewe?
Kama kawaida. Naogelea vibaya mno. Sana.
Nyinyi ndio mnaitwa beach boys.
Mabaharia, beach boy, baharia.
Ndio wanafanyaga ile maneno.
Mzungu akikuja hapa akikaa vibaya mnagonga kitu eh?
Mzungu mwenyewe akija mwenyewe hapa nakupenda kweli kweli. Nakupenda sana.
Na utagonga kitu.
Hawezi ukarogwa.
Ugogangi.
Hakuna zingine.
Oh my God, Jesus Christ.
Oh my Jesus Christ. We are going to destroy every power.
So mnakujaga mnadanganyilia hawa wanajiosha huku, mnawapeleka huko, mnawateka nyara.
Si ndio? Si ndio?
Unataka kama wangapi?
Kuna watu
Mnauza kidini zao ama mnafanya nini?
hizo ndizo huwa tunazipenda sana.
So kijana kama huyu mwenye amekuja raha hapa mnamchukua mnamuweka huko.
Zinasaidia. Huyo ndiye, huyo tena ni mzuri sana kuangalia hivi. Hata kama nimeokoka niko na zile nguvu zinanionyesha huyo ndiye anatakikana, huyo ndiye anaweza takikana. Hawachukuangi kila mtu, kuna wenye huanga wana point. Na huyo mkubwa Bravo anakupointia, chukua huyu, chukua huyu, na mwenye amekuonyesha lazima uchukue huyo.
Jaribu
Unajikakamua juu chini.
Huyu ni mfanyikazi wa Bravo huyu.
Mchunge sana ile boti mnachukua, sikuwe na hiyo alama.
Ndugu yangu. Ama ndugu yangu ako raha zake. Sawa sawa ndugu yangu.
Kubwa naulizaje?
Tukalie. Eh?
Anasema tukalie twende.
Sasa
Vua viatu sasa, vueni viatu.
Geti hapo kwa huyu.
tuweke viatu wapi ndugu yangu?
Peana champe.
Eh, huyo abaki na viatu.
Eh, peana.
Ah, ingieni. Ingia mkae. Sogea ukae huku. Huku kina kaa hapa. Sogea. Haya. Mama kaa hapa. Weka hapa mama.
Eh.
Ingia.
Senior wito. Senior wetu.
Kaa huku, sogea huku.
Jesus Christ.
Unaweza kaa pale. Nakaa nikiangalia wapi?
Eh? Weka.
Nikiangalia huko mbele.
Eh. Ah, weka unaangalia huku.
Kaa hapa katikati. Kaa hapa katikati hapa.
Huyu anakaa wapi huyu ndugu yangu?
Mimi nitakaa wapi?
Ah, na wewe anaenda?
Eh.
Ah, sasa wewe sikiliza. Wewe kaa hapa.
Eh, ule akae pale mbele.
Wewe njoo kaa hapa.
Na wewe mwendeshaji unakaa wapi?
Mimi nakaa huko. Kaa hapa. Sogea huko.
Tengeneza hii.
Kaa hapa.
Oye. Hapo iko sawa hapo.
Sasa hapo atawachukueni video vipi hapo?
Eh, huyu si angekaa hapa huyu.
Acha nikae hapa mahali hapo usiku hapo.
Wewe njoo kaa hapa.
Nikae wapi?
Acha nikae hapo kama hapa.
Eh.
Eh.
Kuja hapa.
Mimi nataka nikae na huyu mwanamke.
Kaa na yeye hapo ukimwombea mazee.
Siwache nipite basi.
Siwamuke.
Hujapea huyu life saver yake ndugu yangu.
Haina shida, ninazo hapa. Ninazo.
Fred njoo tukae hapa.
Ha?
Hiyo geti hapa. Ya kae hapa.
Wapi?
Sogeza hapo, sogeza.
Kaa hapo.
Eh.
Shida iko wapi?
Sasa wacha nikuweke hii. Na uchunge sana isianguke.
Yeah. Umeniweka vizuri.
Eh.
Sana sana maji, maji, maji.
Angalia basi. Eh.
Sasa ni mpira ambao
Leta moja.
sawa.
Weka kwa tumbo.
Na wewe vaa.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Kila power.
Baba tunaomba uweze ukatuokoa. Baba tunaomba uweze ukatulinda.
Sukuma, sukuma gari.
Baba tunaomba kama kuna shetani ametupangia mabaya, tunaomba uweze ukamwangamisha katika jina la Yesu Kristo.
Na hii mshipi ni
Baba tunaomba tukifika huko maeneo wachawi wanajificha, Mungu tunaomba uweze ukatusaidia ndio tuweze kuwapata.
Wakashinda in the mighty name of Jesus. Neema ya Mungu.
Baba usituachilie.
Na wakachukua kichumbo
Mungu, acha nguvu zako zionekane. Tumekuomba kwa muda, tumeomba jinsi ya kufika hapa, umetupa. Baba tunajua utatuwezesha. Baba tunajua tutashinda. Baba tunajua tutapata waganga wote na tutawaibisha katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Neema hii inaenda kushuka hapa.
mbaya.
Neema inaenda kushuka.
The mighty name of Jesus.
Jina la Yesu linaenda kutukuzwa hata katika bahari.
The mighty name of Jesus.
Jina la Yesu linaenda. Nani? Mimi hapa.
The mighty name of Jesus.
Sawa, hapo niko sawa. Yeah?
Eh.
Ndugu yangu, kwani inaigiza maji ndugu yangu?
Eh.
Sogea tena.
Inaingiza maji ndani.
Haina shida hiyo. Hiyo haina shida.
Sawa sawa ndugu yangu.
Haina shida vipi?
The mighty name of Jesus.
We.
Kwani hawana zile nini zinaitwa aje?
Shida kubwa. We.
We. Kwani unaenda hivyo?
Eh, tunakwenda tunakwenda.
Ai.
The mighty name of Jesus Christ.
Huyu jamaa ana swim.
Pastor omba, pastor omba, Mungu atatulinda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakemea kila mawimbi ya bahari Jehova, tunaishika mateka, tunaifunja leti nao.
Tumekuja mbele zako Jesus, tunajua tutaweza kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Roho wa Mungu akashuke na akatende kazi
Huyu jamaa ana swim.
Wewe ndugu yangu wewe, unaenda hivyo?
katika ulimwengu wa kiroho.
Haupandi?
Tunaenda, haina shida. Mimi najua nitapanda baadaye tunaenda.
Eh.
The mighty name of Jesus. Wewe, wacha kucheka hapa, tuonyeshe ni wapi bana. Unacheka nini? Nafaa tuonyeshe ni wapi.
Usifanyie hiyo saini. Nitakutupa hapo kwa maji.
Inaigiza maji.
Inaingiza maji. Kwanza ni maji mingi.
Eh? Inaingiza maji.
Si ndio?
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Mchunge isikuwe ni moja yao.
Sasa napelekanga waganga huko.
Hmm?
Na mbona haja kujua wewe?
The mighty name of Jesus.
Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunasema ni asante.
Tunalienzi jina lako takatifu, jina iliyo heri kuliko majina yote. Tunakuomba Yesu tutangulie katika safari hii ambapo tunaenda Bwana mabwana. Wakati mmoja Bwana mabwana ukapata chombo, ukatulia kakalia ndani ya chombo Jehova, na ukaanza kuhudumia watu na kuhumbilia watu. Sasa Yesu tupatie kibali na tupatie neema in the mighty name of Jesus.
Asiende huko sana.
Damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inafanya kazi.
The mighty name of Jesus.
Wacha Jehova utuonekanie. Wacha Jehova ututendee, my dear Father. Tunakutukuza, tunakuinua Bwana mabwana, mfalme wa falme. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ukatuokoe na ukatukomboe Jehova.
The mighty name of Jesus.
Tunakutukuza Dadi, tunakutukuza mwana wa mabwana, tunakutukuza Mungu wa mbinguni, tunakutukuza Mungu wa mapendo Jehova, tunakutukuza katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. Shindwe pepo la kile kitu imepangwa na shetani yaibike.
Kila maanga zote, madhabahu yote tunaikamata katika jina la Yesu. Mipango yote ya shetani tunaenda kuikemea mara 770. Uinuliwe Jehova na utukuzwe mwana wa Mungu. Wacha safari ambayo tunaenda kutangulia, wacha Yesu kaonekane. Hii safari ambayo tunaenda Jehova, wacha mwana wa Mungu kaonekane. Wacha ushindi wako kaonekane, neema yako ikaonekane, nguvu zako zikaonekane Jehova. Tutangulie katika safari Jehova, tutangulie katika safari in the mighty name of Jesus. Tutangulie Jehova na utuangazie mwana wa Mungu uliye hai, mtakatifu wa takatifu na Mungu wa milele Jehova, na Mungu wa neema dadi, uinuliwe saa hii na reka Jehova, maana hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova.
Mighty name of Jesus.
Yesu, ulishinda mamlaka yote ya giza na hata leo utaenda kuyashinda in the mighty name of Jesus. Tuongoze katika safari Baba, tuongoze katika safari our dear Father, tuongoze katika safari mafalme wa falme, tuongoze katika safari ambayo tunaenda, maana wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio nahodha wetu Bwana mabwana, wewe ndio nahodha wetu, nahodha wetu Yesu, ukiwa pamoja nasi unajua kwamba mambo yote ni salama Jehova. Tuongoze my dear Father, tunapokuwa katika bahari, wewe ndio nahodha wetu Jehova, tuongoze Jesus.
Mighty name of Jesus. Unasema unakuanga wapi?
Huko.
Kwa jina la Yesu tuongoze Bwana mabwana.
Usituingize huko ndani sana.
Kwa nini?
Usitupeleke huko ndani sana.
Twende.
Sasa tuende huko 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 mahali malabo hako atupate.
Sasa hao wenye wametekwa nyara wanaekango wapi?
Unajua wako na manguvu zao. Wakiwateka nyara kuna mahali wanawaweka huko.
Wapi?
Huko kwenye tunaenda, inaenda itaenda hivi.
Oi.
Hii ni kali leo hii.
Hmm?
Na ujaribu tu uende ugeuke tu. Ikufikisha kwenu.
Tugoje tuonyeshe, si ndio?
Mm.
Shida ni utudanganye.
Na siwezi fanya hiyo kazi.
So huku ndio Bravo anapatananga na wazungu.
Si ndio?
Wanafanya biashara za uraghai eh?
Wazungu wako ni wengi sana.
Eh? Hivyo tutawahi fika siku moja. Hivyo tu.
Tutafika. Muda mrefu tutafika pale.
Mungu atusaidie baba.
Matthew 13. Kwa hivyo
Hamna speedboat.
Speedboat.
Eh.
Na mashine.
Eh.
Ya mashine bei kubwa. 50,000 mtu mmoja.
Iko wapi ndugu yangu?
Zipo slipway.
50,000 mtu moja.
Mtu mmoja.
Eh.
Kama hivyo laki ngapi? 200,000, 250,000.
Hii unaweza enda na hii Zanzibar kweli?
Ngapi? Hii inaenda lakini engine yake imeharibika kidogo. Sio tunapeleka watu hadi Zanzibar.
Iko na engine.
Ya engine.
Mbona inaigiza maji ndugu yangu?
Haina shida. Hii haina shida brother.
Utachota hii.
Hii haina shida. Tunaenda tunafika pale. Tunaanza kuongea maneno yenu pale kwenye mawe. Ndio na unasema
Umeanza kuitana?
tunasema watu waokoke, wamjue Yesu Kristo kama mwokozi wao. Watu waokoke, wamjue Yesu kama mwokozi wao.
Mighty name of Jesus.
Tumetumwa kutuwaletea habari njema. Hivi karibuni Yesu anarudi. Mampokee Yesu hata mkiwa baharini.